Kutoka Garissa. Garissa.
Ulimwengu uliadhimisha siku ya vita vya kimataifa dhidi ya ukeketaji siku ya Jumamosi. Ni katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika shule hii ya msingi ya Sankuri, kaunti ya Garissa, ambapo mashirika ya kijamii yalipendekeza kuwa kampeni dhidi ya ukeketaji inapaswa kuendelezwa katika miji pamoja na vijiji vya kaunti hiyo.
In Garissa County, just like in all other parts of northern Kenya, female genital mutilation prevalence is very high, over 90%. And UNICEF works with partners like Womankind Kenya that is implementing a program with support from UNICEF to accelerate abandonment of FGM.
Wadau hao wanasema kuwa jamii za kaunti hiyo zinahitaji uhamasisho zaidi kuhusu swala zima la ukeketaji.
To discuss the harmful effects of female genital mutilation, and to dialogue and understand that this is a practice that has been there for many years, but after a lot of discussion, it has been seen to cause a lot of harmful effects on girls.
Msichana apewe elimu yake mpaka dakika ya mwisho. Ile akili Mungu amemjalia naye, wacha asomeshe. Kama ni university akuwe daktari, atakuwa sawa sawa. Sawa. 15, 16 anaoleshwa. Anaoleshwa kwa mzee kabisa. Anaoleshwa kwa mtu ambaye hajasoma. Wewe mzee utapata nini?
There are issues around communities intertwining culture and religion. FGM is a cultural practice that happens in 28 African countries, and it happens because it's a cultural practice and not religion.
Jamii za kaskazini mashariki mwa nchi zinasemekana kuendeleza mila hiyo potovu ya ukeketaji iliyopitwa na wakati, hali inayoathiri maisha ya mtoto wa kike. Utafiti unaonyesha kuwa asilimia 30 ya wasichana ndio wanaofika shuleni pekee katika kaunti hiyo. Diana Kendi, QTV.